Bado tunazidi kusonga mbele, episodi ya 70 ya Pana. Tupo na Yoch ma DVD Video Library ambaye anawakilisha zaidi kutokea hapo Songwe Vwawa. Ndio zile zote kali zinazobamba zinapatikana hapo mapema sana, za Kikorea, za Kizungu, Nigeria, Ufilipino, Uturuki. Apata hapo kwa bei ya jumla na rejareja, waisha external yako na disk yako, ndio ukajipatia huduma za ukweli sana. Lakini pia anauza flash disk, memory card, card reader, earphone, headphone, lakini pia usisahau vile vile ni fundi simu. Ndio kadi reader za ukweli, betri za simu, cover za simu, protector zile.
Cannot see.
Ewana, mambo ni moto moto zaidi kutokea hapo Vwawa, anawakilisha hapo Vwawa Ilembo mkabala na njia panda ya Jekasi Manzese. Yep, namba ni hizo hapo, popote pale ulipo ukiwa Vwawa unamcheki mtaalamu mwenyewe baba la baba huyu hapa. Tupo naye sambamba zaidi katika sehemu ya paya sehemu ya 70 ya patu na malizia malizia.
괜찮으십니까?
Sasa haya, mwangalie dogo alikonyezana tu na Shinichi kwa sababu wanaelewa kinachoendelea mwana wana.
일어나시라요.
Upande pili kwa Princess ambaye ni Sogaya. Tayari ameshajiandaa na hiyo na silaha zake hizo. Unaelekea wapi Princess? Aliwaambia sio biashara yenu. Yaani kwamba haiwahusu yani. Pande pili kwa mzee mzima ambaye anaitwa Mo Ilwa. Yuko hapa.
고맙구나. 그 충고 잊지 않을.
Nashukuru sana lakini sitosahau onyo lako. Kwa hiyo na wewe pia usisahau onyo langu kwamba hili ni eneo la Wangbang. Unaona eh? Ni ngome. Sasa jamaa anakumbuka yale maneno, anatafakari. Ni kama vile yule mzee alimtishia. Na alimwambia kwamba kwa sasa mwanamke wako atakuwa katika sehemu ya ndani kabisa, sehemu ambapo itakuwa sio rahisi kumfikia. Da. Aliona taa ghafla anashangaa,
저 형님, 태사장 취임식까지는 아니더라도
kaka mkubwa, hii sio sherehe labda ya kusherehekea labda baada ya kwa bosi wetu, hapana, bali tunasherehekea tu basi
새술은 새 부대.
kwa sababu
영업 끝난 프랑스 조개 빵집 문 두드려
tumekupata wewe. Lakini pia hii ni keki ambayo imetengenezwa na Wafaransa, kwamba nilivizia nikawaambia wanitengenezea, lakini pia hapa kuna maski ya kufurahia kwamba watavaa,
오셨나? 그리고 뿌려.
미안한데.
lakini pia kuna champagne. Jamaa anasema samani, sio kwa sasa hivi
아, 야, 싫은데. 아, 왜? 왜 지금 하면 안 되는데?
kwamba washerehekea, lakini jamaa hayupo tayari. Anyway, eti document za Mori, anasema ndio kwamba yule jamaa inasemekana kwamba anazo document ambazo alizoiba kule alipotokea ama kule alipofukuzwa.
문서락에
Ni document zenye maelezo na ramani yote, taarifa kamili namna Wajapani watakavyokuja kuvamia.
도저 상하이를 교란시킬 목적으로 만든 작전명이 모리라지 않았느냐.
Ni document ambazo zinaitwa Mori, nyaraka za Mori yani.
그게 모리 전 세계 첩보기관이 못 알아내는 정보를
Anasema kama ndo hivyo, maana yake ni kwamba nitaweza kupata faida kubwa sana kama amekuja nazo hizo dokumenti.
문서라니
Dokumenti, nyaraka ya Mori.
모리 사실이기만 한
Kwamba kama ni kweli kunazo itakuwa ni faida sana kwa upande wangu.
장개석 총통
Kwamba ataweza basi kuwa mwamba na haitokuwa rahisi wa Japani kuvamia, kwamba watajipanga tena, kwa sababu hizo dokumenti zina maelezo yote namna ambavyo Wajapani walivyopanga kwamba watakavyoingia hapa na nini kama hivyo.
또 두드리고 건널 달인지는.
Kwa kama yule jamaa nazo inabidi azichukue. Tena mtu alimwambia kwamba mheshimiwa, kabla ya kuvuka daraja inabidi uangalie hata kama ni daraja la mawe, lakini akasema navuka, itafahamika mbele kwa mbele. Vipi wewe? Kaleta ombea dogo, huu sio kuaminika hata kidogo.
모리 문서.
Anasema ni kuhusu nyaraka za Mori.
그게 말입니다.
Ni kuhusu zile nyaraka. Bwana. He, tayari mambo imeisha. Anyway, katika pona pili. Eti nini?
구하러 황방으로 갔단 말이야.
Eti Gaya ameenda kumtafuta Shinichi kule Wangbang. Mzee anaambiwa ndio kwamba Gaya ametoka. Auki.
그 아이가 대체 무슨 생각을 하고 있는 게냐?
Nini ambacho yule binti anafikiria Kwamba anafanya nini?
아카, 가야가 황방에 닿기 전에 막아야.
Haka. Huwezi kumruhusu binti akaenda kule Wangbang. Nenda akamzuia haraka sana, kamsimamishe. Aka.
막을 수 없는 상황이거든.
Kama mazingira yasiporuhusu kumdhibiti binti ama huenda kama ukifika umechelewa, basi muue Gaya. Unaona eh? Yaani kama Gaya atakuwa tayari ashaingia katika ngome hiyo, amwache. Sasa itakuwa ni sana kumuua.
Kwa aka ametumwa akamzuia binti, ila kama akikuta mazingira yanaruhusu, kuta mazingira yanaruhusu amwache. Mzee mimi natoka, akamwambia wewe auki, baki hapa. Baba, nimesema baki hapa, yani utabaki hapa.
멈춰 얘기 못 들었니? 계집 따위 하나로 네 앞이냐?
Yani kwa sababu ya kasichana kamoja unataka uharibu future yako, eh? Uharibu future.
네가 어떤 생각을 품었건
Nini ambacho unafikiria ndani ya kichwa chako hiyo kubwa? Sasa naomba usiruhusu nijue kwamba unachofikiria. So kama nikijua unachokifikiria ama unachokiwaza, basi sitokusamehe na hautokiepuka kifo.
될 것이다.
Do. Ni baba yake wa kambo huyu. Anyway, sasa jamaa anakwenda kuonana na Mr. Wang. Alikutana na Baeksan.
어떠신가?
Vipi kuhusu majeraha yako? Anasema nikushukuru, sasa najisikia shwari kabisa. Asante bana.
을 뵙는 자리니.
Unakwenda kuonana na mheshimiwa. Inabidi uache panga lako hapa. Anasema ndio. Akabidhishe upanga. Akamwambia nitakusaidia kutoa upanga huu. Lakini akabonyeza chap pale kwenye bega alipokuwa amekatwa. Huyu jamaa ni majeruhi.
내가
Anasema
어제 소문이라도 내고 자객 노릇을 할까봐.
huenda taarifa za uongo zimesambaa kwamba nimekuja kumshambulia mzee ama kumvamia. Anasema yani usalama ni bora kuliko samani. Unaona eh? Usalama ni bora kuliko samani. Kwamba kuliko aje muombe mzee samani uzembe kutokea, ni bora amkague mapema. Sasa nakwenda kuonana na mzee ili kukabidhi dokumenti hizo. Lakini dogo na wazazi naye kwa mara mwisho alimfuata mkuu na alimnongoneza kwamba ni kuhusu dokumenti za Mori ama dokumenti ambayo inaitwa Mori. Wanasema ni dokumenti, yani wanataja kwa wingi kwa sababu kuna dokumenti ya kwanza, lakini pia kuna ramani, yani kuna kama karatasi mbili au tatu. Anyway, cha ajabu anashangaa dogo anatabasamu sasa,
게 잘못이었다.
hasa nimefanya kosa kubwa sana kumwamini umbwa.
신이지.
Shinichi,
몸은 좀 괜찮으신가?
vipi, upo sawa kwa sasa?
덕분에 많은 도움이 됐습니다.
Anasema nikushukuru wewe, kiukweli msaada wako umenisaidia, kwamba najisikia nafuu baada ya kutibiwa.
염치 없지만 돌아가다
Na sasa naomba nirudi nilipotokea.
돌아간다.
Eti urudi, kwamba anahitaji kuondoka. Mzee alishtuka. Mbona ghafla? Shujaa aliyefukuzwa na bosi wake kwamba ana sehemu ya kurudi. So bosi wako alishakutimua.
길이니
Anasema kule ndio sehemu ambapo nilipozaliwa. Naweza kurudi hata kama nikiona tambaa.
감사히 받고 물러갑니다.
Nashukuru sana kwa msaada wako na wacha niondoke sasa. Lakini dogo amehisi, yani huyu ambaye ni Shinichi amehisi kama vile ameuzwa na dogo. Unaona eh? Ndio maana anataka aondoke.
신 대가로
Anasema kwa kusaidia maisha yangu, basi naomba nikupatie heshima, kwamba anachomfanyia hichi ni kama asante kubwa.
그리고 가겠습니다. 무사 두 놈이 반응해서 칼을 뽑는데 걸린 방해물을
Anasema mashujaa wawili mpaka wachomoe upanga ni kama sekunde mbili.
그럼
Yaani kwamba anaweza kafanya jambo lake chap, na hii ndio nafasi ya mwisho kabisa. Huenda anaweza akafanikiwa. Sasa yupo na silaha. Chap, eh bwana, imedakwa. No. Kumbe ilikuwa ni Zuga. Sasa nataka kamilishe mission, lakini sasa do. Vijana ni wengi. Dogo alishamuuza se. Dogo alishamuuza kwamba huyu ametumwa hapa kama chambo.
끝났다고 생각하는가?
Akamwambia unafikiri kwamba mambo yameanza kwenda wapi tofauti, yani mambo yameharibika wapi? Anasema mpelelezi, labda huyo fala ameropoka.
전원
Dogo akamwambia yeye ni kweli,
난 니놈들이 허공에 폭죽을 쏠 때부터 알아챘다.
lakini kwamba kwa sababu ulishaanza kusema kwamba unataka kuondoka nilikuhisi.
진시황을 암살하려 했던
Anasema wewe kama Mjapani ambaye ulijaribu basi ya kunidhuru na ulitaka kutumia staili, yani pigo la Kichina.
되는구나. 길 떠나는 형가를 위해서
Anasema ni kwa ajili ya muuaji
이런 노래를 불러줬지.
na rafiki yake anamwimbia, yani yeye ni kama rafiki kwa Shinichi. Sasa anamwimbia kabla hajamuua. Mtu anapewa burudani kabla hajauawa, patamu hapo. Oh. Dogo ameharibu mambo, yani huyu jamaa atakufa mdomo wazi, liangalie.
Kila sehemu yupo. Yaani huyu jamaa aminiki, ukimpa dili. Mzee akamcheka sana.
하지마. 네 놈도 형가도 모두 실패했다.
Anasema wewe na mpango wako mmeshindwa.
역사라는 것이다. 네
Na hii itakuwa ni kama historia. Nenda kukata kichwa wako.
적은 댕까 이놈에게
Na kisha huyo pumbavu alikutuma.
겨주마.
Hii itakuwa ni kama ukumbusho kwake. Unaona eh?
같이 불을 밝혀서
Sasa washeni taa hata kama kuna mwanga, hata kama kuna mwanga washeni taa. Akachinjwa sasa, sasa anapelekwa machinjioni. We, bado ni mbishi. Akajaribu tena. Sasa anakimbia. Sasa hapa amekimbia, amejaribu kukimbia ni. Do. Baada ya kuona mambo ni mazito. Anyway, binti yuko hapa. Kumbuka bado yupo katika himaya ya mzee mkubwa Mr. Wang. Aya, na binti anachora ramani yake namna hiyo sehemu ilivyo, kwa sababu alishaambiwa kwamba Shi Jongtae anaweza kuja hapa muda wote katika sehemu hii.
싸워야 할 적은 황방의 방주.
Kama lazima atakuja basi kumpindua mtu. Kwa sasa ni kama vile binti anamwandalia Shi Jongtae ramani ambapo huenda baadaye atakuja kumpatia. Lakini ghafla pilika pilika amesikia mikelele, ghafla vimvuli ameona kwenye mlango hapo amepita watu kama wawili watatu, kabidi achungulie. Akaona tali simpite ili, kachukua koti lake sasa naye pia anatoka nje. Sasa Shinichi bwana we, he bwana, kae kwa mtu kati. Kumbuka alimtuma ni Aoki. Na yeye aliona somba kufa kishujaa kwa sababu alishaharibu kwanza na bosi alishamtimua, lakini pia kingine ni kama malipo na hata mamake na binti kumbe akumuua makusudi kwamba ilikuwa ni bahati mbaya tu. Anyway, anasema muda wote mimi naenda zangu kuzimu. Kwa hiyo somba kama nikienda na wengi wao pumbavu. Da, kwamba anaenda kufa, kwa hiyo ni bora afe na kadhaa. Unaona eh? Huwa anaranja. Shughuli ni kutoboa hapa. So mkono ni mmoja ambao anatumia. Binti ametoka mpaka nje ili kuangalia sasa. Akawa anakula chabu ghafla. Akamwona kuna mtu kapita chapu. Kuangalia kwa makini, anashangaa kama ni Shi Jongtae. Jamani pia kafika mzee. Do. Lakini ni kizaazaa kwa ambaye ni Shinichi. Yani imekuwa ni balaa. Muda wake umekuwa mfupi sana. Ghafla pale pale. Wewe, aba. Wewe. Hatari. We aliwacharanga mtoto wa kike ambaye anaitwa Gaya. Princess Gaya. Mambo hayo.
가야지 해줘.
Princess Gaya.
부방주님, 제가 데리고 가겠습니다.
Kiongozi msaidizi. Nitamchukua Shinichi na kuondoka naye. Akamwambia haturuhusu hicho kitu.
주님을 암살하러
Huyu alikuja hapa kwenye himaya ya Wangbang, alikuja kumuua kiongozi wetu.
우리가 처리한다.
Kwa hiyo tutamalizana naye. Tuachie bibi harusi wetu. Ha, sio kwa binti we. Wakati na pili jamaa kachukua nguo za mtu ambaye alikuwa amemkuta hapa marehemu na kisha akafunika sura yake namna hiyo. Baada ya kuchana nguo za huyo marehemu, sasa anataka afanye jambo fulani. Mambo hayo, mpango maalum uliomleta hapa. Kwanza anamuwaza binti. Sasa wakati huo back sana ni uso kwa uso na Gaya hapa tamu hapo. Yaani huo muziki mimi ndo nautaka sasa tuushuhudie. Usikose sehemu ya mwisho kabisa, bye bye. Yaani kwanza sehemu ya 71. 71 itatoka na mpaka finally. Kwa hiyo usio na wasiwasi, usikose mwendelezo ya mwisho mwisho. Hapana la ziada. Yep.